Shukran Fatma Chidagaya. Tukisonga mbele ni kwamba baada ya wiki kadhaa za kampeni kali zilizoshuhudia ushindani mkali kati ya serikali ya Kenya Kwanza na upinzani, macho sasa yanaelekezwa katika uchaguzi mdogo wa ubunge wa Ol Kalou utakaofanyika Alhamisi. Vyombo vinavyosimamia uchaguzi na usalama vinasema maandalizi yote yameshakamilika na kwamba havitamvumilia yoyote atakayesababisha fujo, kuwatisha wapiga kura au kuvuruga zoezi hilo. Haman Kamariki na taarifa zaidi.
Sasa baada ya kampeni za Ol Kalou zikiwa zimetamatika, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC inasema kila kitu kiko tayari kwa shughuli ya Alhamisi. Tume hiyo pia imepuuza madai yaliyokuwa yakisambaa kuhusu madai ya kuchakachuliwa kwa sajili ya wapiga kura.
All the registered voters in Ol Kalou constituency, they must turn up with their national ID cards that are valid. And for the case of the passport, they must verify and confirm that their passport is valid, it has not expired. Because these are the primary documents that will be used to identify each of the eligible voter.
Katika hatua nyingine, IEBC imeweka masharti mapya kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa uwazi na utulivu.
The use of mobile phones in the polling booth is prohibited. You shall actually be prosecuted. And if you are found guilty, you will pay a fine a fine of up to 1 million. Besides that 1 million Kenya shillings, the offending party can also be imprisoned for a term of not exceeding 3 years for a simple act of taking a picture of your vote.
Aidha, tume hiyo imeonya watu wanaojitambulisha kama maajenti wakuu, ikisema sheria haitambui nafasi hiyo. Wapiga kura pia wametakiwa kuondoka mara tu baada ya kupiga kura ili kuondoa msongamano usio wa lazima. Kwa upande wake, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja amesema zaidi ya maafisa 1,000 wa usalama wamepelekwa Ol Kalou.
I have deployed 4 platoons of the General Service Unit officers. I have deployed 4 platoons of anti-stock theft unit officers. I've also deployed 4 water cannons. Sufficient deployment from the Directorate of Criminal Investigations, DCI, whose mandate shall focus on intelligence gathering, investigations, arrest and prosecution of any party or individual or individuals involved in any electoral malpractice.
I want to state categorically here that we will not allow anybody, whether it's a senior politician or a leader in this country, who has not been cleared and accredited by IEBC to come with their security or their supporters to try and disturb the peace at the polling station or even overrun the polling station.
Nao viongozi wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa nchini NCIC wameonya dhidi ya matamshi ya chuki na uchochezi wa kikabila. Wakati huo huo, Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC imekemea vitendo vya kuhonga wapiga kura na matumizi mabaya ya fedha katika kipindi cha uchaguzi.
The commission is watching, and where the law is broken, we will act without fear or favor, regardless of who is involved.
Any unethical practices is not entertained whatsoever. And therefore, we want to appeal to Kenyans, members of the press, and anybody of goodwill in this country to ensure that you report any form of corruption to EACC.
Haman Kamariki, KTN.